On the Corner.
Mimi nadhani uko poa na unaendelea kuenjoy life la kila siku. Mimi jina langu ni Suma PhD, yani Suma PhD all the way from Cheni TV. Na issue yangu kubwa ni kusogezea wewe zile zote zile ambazo zimevuka viwango vya TBS nchini Tanzania na nje ya Tanzania. Na hii hapa hii ni On the Corner. Na On the Corner leo tunaye King. Huyu tunamuita mfalme wa mziki, anajulikana kama King, ni mwanetu kutoka pale pande za Kariakoo. Hapa namzungumzia mtu mzima Alikiba. Alikiba ndo tunaye leo katika On the Corner, na tutapata maoni ya mashabiki juu ya ukimya wake, juu na yale mambo ambayo anayafanya kule mitandaoni na vitu kibao wa kadha wa kadha kuhusu yeye mtu mzima King Alikiba. So utakuwa na mimi hapa Suma PhD, yani Suma PhD. Ukinifollow kwenye Instagram hapo utakuwa umetisha zaidi. Money behind the camera we have King Wack all the way from Cheni TV. Let's go kwenye street tumzungumzie mtu mzima Alikiba na yale mambo ambayo anafanya kijumla. Let's go. Hapa ninaye mwanangu mmoja kutoka pande hizi hapa za Vingunguti. Leo niko Vingunguti nimekwambia, na tunamsanua mtu mzima Alikiba. Huyu ni King pale kutoka Kariakoo. So ninaye mshikaji hapa ambaye anataka kumzungumzia mtu mzima Alikiba. So tungoja tumsikize ana nini ya kuongea. Oya, inakuwaje mzee baba?
Kama kawa.
Kwa majina?
Mimi naitwa Sele au Niga ukipenda kuniita.
Okay, Niga, kama leo unapata bahati ya kukutana na Alikiba, una kipi cha kumwambia?
Vipo vingi tu vya kumwambia. Kama unajua tumemiss sana katika mziki maana alikuwa anafanya vizuri sana. Kwa hiyo kulikuwa kuna ushindani fulani kati ya Diamond na Alikiba, na kila mtu anajua katika sanaa ya music, katika watu ambao walikuwa na bifu hapa Tanzania ambalo ni kubwa ni Kiba na Diamond. Sasa tumemiss kutokana na kutoka katika music kuingia kwenye uchezaji wa mpira. Japo nasikia anacheza mpira, lakini katika mechi ambazo zilikuwa zote zinapangwa katika ratiba ya mpira sijawahi kumsikia hata siku moja akacheza. Kwa hiyo nimemiss kumuona katika mziki na nimemiss kumuona akiperform katika mpira. Umeona eh? Yeah, kwa hiyo hivyo yani.
Eh bwana, mambo vipi mzee?
Bwana fresh.
Kwa majina unajulikana?
Yeah, mimi naitwa Twitter Melody, ni artist wa music.
Wewe ni mwanamuziki?
Yeah.
Okay, si unamjua Alikiba?
I know.
Okay, kama leo utapata nafasi ya kukutana naye King Alikiba, una kipi cha kumwambia ikiwa kama wewe ni msanii?
Bwana, mimi kama msanii ambaye tunayemfuata yeye, tunafuata nyanzo zake Kiba, mimi ningemshawishi au ningemshauri arudi tena kwenye mziki, kwa sababu bado tuna hamu naye, tuna hamu ya kumsikiliza tena, kwa sababu tofauti alivyotoka kwenye mziki na alivyoenda kwenye mpira ni vitu tofauti. Ujue watu walivyomuona kwenye mziki na kwenye mpira hawajazoea kumuona hivyo. Ujue tangia alivyoenda kule hajacheza hata mechi moja na hata hajawahi kumuona. So bora arudi tena kwenye mziki tuone anarudi vipi tena upya.
Hebu tuge mstari mmoja wa King Alikiba. Umesema ni msanii, sio? Hebu tuende kidogo hapo.
Da. Yeah. Sikata yule mwenye wivu ndiye mwenye mapenzi ya kweli kwa mwenzie, lakini pia uvumilivu na vitendo vya kara vilimuma. Mwenzio mimi ni mtulivu na kuiva mali ya mtu sijafunzwa. Eh bwana, inatosha.
Hapa. Oya, inakuwaje mzee baba?
Kama kawa.
Mishe zinaendaje?
Fresh kabisa.
Wewe kwa majina unajulikana kama Bwana Kevin De Bruyne, kama leo utapata bahati ya kuonana na King Alikiba, una kitu gani cha kumwambia?
Naitwa Kevin De Bruyne. Ana vingi vya kumwambia. Kwanza Alikiba ni msanii mzuri, msanii mkubwa, umeona? Msanii mkubwa hapa nchini kwetu Tanzania. Ila Alikiba anafeli kitu kimoja. Anaweza akatoa nyimbo, kwa mfano hii nyimbo ya mwisho hii Mfumo wa Radi. Ametoa sasa hivi imepita kama miezi sijui minne mitano hivi. Mpaka sasa hivi hatusikii kazi nyingine. Sasa kama kitu kama hicho kinakuwa kinamshusha, kuna watu wanamsahau kabisa, umeona? Akitoa nyimbo anakaa muda mrefu ndo anakuja anatoa nyimbo nyingine. Sasa hivi tena pia amehamia kwenye mpira, amehamia kwenye mpira, naona kwenye mpira kwenye tunamuona tu yupo benchi, hajawahi kucheza hata mechi moja. Sasa sijui inakuwaje. Kwenye game ya muziki naona ana nini, kahamia kwenye mpira pia hachezi. Sasa kule sijui yupo kama vipi. Ndio hivyo sijaelewa.
Okay, neno moja kwake, neno moja kwake, una lipi la kumwambia, yani kumshauri?
Mimi cha kumshauri kama yupo kwenye muziki basi aachie ngoma back to back kama wanavyofanya wasanii wengine tunaona sasa hivi. Tu anaachia ngoma kila mwezi, anaachia ngoma, anaachia ngoma, anaendelea kusikika kwa juu. Sasa anatoa ngoma anakaa mwaka ndo anataka kuja kutoa nyingine. Kwa hiyo watu wanakuwa wanamsahau.
Okay, inakuwaje mzee baba?
Fresh ni aje?
Kama kawa, mishe zinaendaje?
Fresh, namshukuru Mungu.
Bwana wewe kwa majina unajulikana?
Naitwa Jonas Kiwia.
Okay, Jonas Kiwia. Kama leo utapata nafasi ya kukutana na King Alikiba mara pap, Alikiba huyo hapa huyo. Una kipi cha kumwambia?
Mimi nitamwambia kwamba anaona Diamond mwenyewe anavyofanya, anavyofocus katika muziki wake. Ana management kubwa yeye mwenyewe pia ana watu ana Saidia kwenye management yake, ana wasanii wakubwa ambao ana label na lebo yake. Kwa hiyo mimi nitaambia pia yeye pia ana lebo yake Rockstar, lakini haifanyi vizuri sana, lakini Alikiba anaonekana ni msanii mkubwa wote wote na Diamond wote ni msanii mkubwa wote, ni wakubwa, lakini kwa Kiba anaonekana kama yuko chini fulani, Mondi yuko juu. Lakini nikisema nikutane naye sasa nimwambie kitu fulani cha kufanya, nimwambie yani akaze tu, yani afanye kitu kikubwa zaidi ya Diamond. Au kidogo anajishusha kama mambo biashara tofauti tofauti kidogo, au anakimbiza sana, anaonekana pia na Diamond wote wale level moja. Sababu ukimwambia sasa hivi msanii Alikiba na Mondi nani mkubwa, mtu kila mtu atakwambia Mondi. Kwa hicho tunaonekana kama Alikiba ameshuka hivi, na hasa alivyoenda chini kwenye mambo ya mpira, alivyocheza mpira. Lakini pia ningeachana mimi naona kama kucheza mambo ya mpira kwanza hadi kwenye muziki na dini na Mondi. Lakini msanii mzuri ni mkubwa, lakini mimi naona kama bado sana, naona akaze zaidi.
Okay, wewe unazungumziaje hili swala la Alikiba kuto kufollow mtu yoyote Instagram, yani yeye ana followers tu, lakini hajamfuata mtu yoyote, unalizungumziaje hili swala?
Niseme yeye anajiamini kwanza. Anajiamini na kitu anachokifanya, anajiamini ni mtu mkubwa na ni star mkubwa na mwimbaji mkubwa. Kwa sababu yeye haja kumfollow mtoto, yeye ndio watu anajiamini, niseme anajiamini sana, anajua anachokifanya. Yeye anajiamini, niseme hivyo.
Okay, asante hivi ya Vingunguti na niko na mdau mmoja hapa. Eh bana, habari, mambo vipi?
Poa.
Kwa majina
Naitwa Mohamed Mwarabu.
AKA.
Mwarabu mzee wa Pulu.
Okay, sasa Mwarabu mzee wa Pulu, leo kama unapata nafasi ya kuongea na Alikiba, yani mara pap Alikiba huyo hapa, una kipi cha kumwambia?
Kwanza cha kwanza ni kumpongeza kwa juhudi anazozifanya katika kazi yake, na pili na mambo mawili matatu kama kumshauri. Jambo la kwanza, ye tayari ni mtu mkubwa ambaye jamii inamwangalia yeye, na kingine anachotakiwa kufanya ni kuendeleza kipaji chake sana sana kwenye mziki. Mi naona kama kwenye mpira mawazo yangu kama anaenda kupotea. Sa ushauri wangu, ningeshauri tu yeye angetangaza tu ile brand yake, amuofaa kinywaji chake kile ili tukipate kwanza. Ingawaje kule anaenda kama mdhamini, lakini sidhani kama ile brand nyingine ya mpira itamtoa, sababu naona kama tayari anaanza kujitenga na washabiki wake ambao tayari tushamkubali.
Wanasema Alikiba ana maringo. Ukiangalia katika kurasa yake ya Instagram, bwana Alikiba hajawahi kumfuata mtu yoyote, yani yeye ana followers tu, hana following. Wewe unalizungumziaje hili swala?
Hayo ni maoni ya kila mtu, sawa, sababu unaweza ukawa na follow wengi watu, lakini mwisho wa siku hawana msaada wowote. Lakini ni vizuri ukiwa brand kama yeye ukawa tu ni wewe ili wakuangalie wewe. Sasa unapojikubali pale na sehemu zingine jikubali kama unajikubali kwenye Instagram.
Mzee baba, mambo vipi?
Kama kawaida vipi?
Wewe unajulikana kama nani?
Naitwa Juma au Dr. Mwaka.
Wewe si unamjua Alikiba?
Alikiba hakuna mtu asiyemjua Tanzania.
Kama utapata nafasi leo ya kuongea na King Alikiba, una maneno gani ya kumwambia mzee?
Cha kumwambia kitu kimoja ni kwamba huwezi ukamix vitu viwili wakati mmoja alafu ukategemea upate matokeo chanya. Huwezi ukafanya mziki hapo hapo ufanye mpira, utakuwa unachanganya hata mashabiki wako wakushabikie kipengele gani, kipengele cha mziki ama kipengele cha mpira. Yaani mimi ningemuomba kwa sababu bado kwenye tasnia ya mziki tunampenda na tunamkubali, au sio? Kwa hiyo kwenda kucheza mpira kama katukacha vile wanaye. Kwa hiyo sisi tunamkubali sana, tunamuomba arudi.
Na unazungumziaje ule ukimya wake ule, maana anakaa na mtindo wa kukaa miezi 5 6 bila kuachia ngoma?
Ile kwa namna moja inakuwa nzuri na kwa namna nyingine inakuwa mbaya. Nikianza kwa namna moja inakuwa nzuri ni vipi? Anapokaa muda mrefu, kwa hiyo sisi fans wake tunakuwa tuna hamu ya kutaka kujua ni kitu gani kinachotoka kipya, au sio? Na nikizungumzia kwa upande wa kwa ubaya, ile inakuwa mbaya kwa sababu anapotea, anapotea kwenye game. Ukiangalia wasanii kama kina Say day after day wanatoa hit song, unajua ile inakuwa inampoteza hivyo yani.
Wanasema Alikiba analinga, na ni kweli, na mimi sina uhakika kama kweli analinga, lakini nimejaribu kupita katika kurasa yake ya Instagram, nimeona hakuna hata mtu mmoja ambaye amemfollow yeye, ana followers, ana follow watu. Wewe unalizungumziaje?
Hiyo kwa msanii inakuwa ni mbaya, sio kwa mashabiki, inakuwa mbaya kwa wasanii wenzie, au sio? Kwa sababu unapofollow wasanii wenzake, anapofollow wasanii wenzake kama mfollow Diamond, wakina Ommy Dimpoz, unajua wakina hata mapresenter wakubwa wakina Soudy Brown na nini, inabidi awafollow. Kwa sababu gani? Anaonyesha love kwa support kile kitu anachokifanya. Kwa maana akitaka watu wamfollow tu wamfollow, yeye nani? Hata ukiangalia mastaa wakubwa wakina Cristiano Ronaldo, Wakina Selena Gomez, wakina nani, au sio? Wakina Justin Bieber, watu wamewafollow na wao wenyewe wakawafollow watu waliowafollow ma celebrity wakubwa wakubwa. Kwa hiyo mimi namshauri inabidi abadilike, abadilike. Hiyo mituno yake, hiyo mituno ya kizamani, unajua. Mituno ya kizamani kabisa. Na hivyo.
Asante sana. Hivi kama una chochote kile ambacho unataka kumzungumzia celebrity au msanii yoyote ambaye unahisi afanye vizuri au kuna vitu anavifanya alafu anakosea, bwana ingia pale Instagram andika Suma PhD, ni follow alafu ni inbox pale. Mimi nitakuja kitani kwako na tutaweza kusanua vile vitu vyote. Bwana, hii hapa ni Cheni Online TV, presenter wako ni Suma PhD. Kwenye kamera nilikuwa naye Kim Gwaki pia kutoka Cheni TV. Bwana, mimi na wewe tutakutana kipindi kingine katika session nyingine ya On the Corner. Thank you.